Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu, kipindi cha afya mfungaji, kipindi ambacho kinaelezea masala mbalimbali yanayohusu afya yako, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Vipi wewe unaweza kufunga ukawa utapata ama kudumisha mwili wako ukawa katika ni sehemu ama hali nzuri zaidi. Na vile vile sisi hupata madaktari kutoka nchi tofauti tofauti, na iwapo unafungua runinga yako leo tuko naye Dr. Uthman katika mada hii ambayo ni faida za kufunga kiafya. Dokta, kabla tujakwenda mapumziko tulizungumza aina za kufunga, ukatuelezea aina za kufunga ukazigawanya mara mbili. Kuna ile prolonged ama kufunga
Mtawalia ni
kwa muda mkubwa sana, alafu kuna hii ambayo ndo kama funga yetu ambayo jina ndo sitaki kulitaja kwa sababu inter sijui nini intermittent yani.
mrefu sana. Intermittent fasting wanaita ni ambayo katika hiyo inaingia na funga ambayo tuko nayo sisi yani Waislamu yani.
Tuko nayo ndio. Naam, na ukasema kuwa hii prolonged ndo inaitwa sana, inaitwa starvation.
Ya, inaweza ni kufika sehemu tukaita kwamba ni starvation ambayo ni madhara yake ya inakuwa ni makubwa yani katika mwili yani wa binadamu.
Ni starvation kwa sababu ni makubwa sana. Ndio, sawa. Sasa katika sisi ama sisi kama Waislamu, funga yetu ina historia pia. Sisi nadhani kuna vipindi vitaelezea funga ilianza lini, ilifanywa lazima wakati gani, lakini katika upande wa kisayansi hii fikra ya kufunga ilianza lini?
Kwa kweli tunapozungumza ni mara nyingi upande wa kisayansi katika masuala ya tiba, basi inakuwa ni hatuachi nyuma ni Uislamu, kwa sababu Uislamu mimi najaribu kusema kwamba ndo ambao imeendeleza ni elimu ya tiba.
Ndio. Ndio. Science. Mm.
Kwa hivyo katika tiba ama katika elimu ya kisayansi funga imeanza ni toka ile ambao wenyewe wanaita ancient medicine, hizo zama ni za kina Ibn Sina, toka ni zama hizo yani funga ilikuwa ikitumika ni kama ni njia ni ya kutibu, na hii imeendelea ni mpaka ni katika hii modern medicine inatumika ni funga ni kama ni njia ni nyingine ni ya kutibu, ama njia ni ambayo inatumika ni kwa ajili ya ni kufanya ni uchunguzi ni wa vipimo vingi.
Mm. Mm. Ndio. Njia ya kutibu. Ah. Mm.
Haidhuru ni hapo katikati yani kumekuja ni majadiliano na malumbano mengi yani juu ya uhalali wa funga ni katika tiba, lakini katika vitabu vya historia ni tunaona ni kwamba funga ni imekuwa ikitumiwa ni na wanavyuoni yani tofauti kati wa fani za hizi za utabibu, na pia ni funga imekuwa ikitumiwa ni na culture ama tamaduni yani mbalimbali, dini mbalimbali, kwa malengo ni hayo ya kispiritual, malengo ya kiroho, na pia ni kwa malengo ni ya tiba.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi niweze kusema tu kwamba funga limekuwa ni jambo la fitra katika ni masuala yani ya utibabu, kwa sababu mfano mdogo hata tukipata ni mtoto mchanga ni mathalan, mtoto mchanga anapokuwa anaumwa mara nyingi yani anakuwa anakataa chakula.
Mm. Ni kweli.
Kwa hivyo hili ni jambo la kifitra, ni jambo, nikisema fitra maana yake inamaanisha ni jambo la kiasili yani kimwili yani.
Mm. Okay, sawa sawa. Na ni kweli kabisa, umetoa mfano mzuri ukasema kuwa haikuanza leo wala jana, na ukasema pia na hili neno la fitra ya mtoto ikiwa ni mgonjwa basi utaona anakataa kula kabisa, na pia ataingia katika funga na yeye pia, hata kama ingawa ni kwa muda mchache.
Sasa sasa
Kwa hivyo
Sasa na pia labda ni hapo niweke tena faida nyingine ni zaidi, kwa sababu hata tukiangalia karne 14 zilizopita ni kipindi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba tunaona ni kuna silsila ya hadithi nyingi tu ambazo zimekuja ni zikazungumzia ni masuala ya saum, na nyingine ni zikahusisha ni saum pamoja na masuala ya afya.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Mm.
Kwa mfano ni labda ni tukisema ni pale mtume katika hadithi nyingine ambayo imekuja imesema kwamba funga ni ngome, yani asaum junna, ni ngome.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Tukienda katika maana ni zaidi ya ni kitaalamu, tunapata ni pale ilikusudiwa ni ngome ya matamanio.
Mm.
Lakini ngome ya matamanio sasa hivi yani tumekuja tumepata ni fact kwamba ni matamanio yepi, ni kivipi?
Mm.
Tunaona ni kwamba mtu anapofunga yani anakuwa ni mafuta mengi yani yanakuwa yanachomwa kwa ajili ya kutoa nguvu.
Mm.
Kwa hivyo mafuta ni hayapati yani kuhifadhiwa ndani ya mwili na kutengenezewa ni hizi tunazoita ni sex hormone, yani homoni ambazo ni zinakuwa zinamtayarisha mtu ni kwa ajili yani ya matamanio yani na sexual ama sexual arousal.
Mm. Ndio.
Yani kwa hivyo tunaona ni kwamba funga ni yani Mtume yani ametumia ni hikma funga, tumepewa hikma funga ni toka ni karne 14 zilizopita ni
Watu wamekuja kuigundua juzi faida yake na nini.
yani hizi ndo watu wanahusisha ni hivi karibuni, lakini kweli ni kitu ambacho kipo kwa muda mrefu.
Ndio. Naam, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa sana kuwa funga imeanza lini kisayansi, na pia ukasema kuwa Mtume ameeleza masala haya ambayo watu wameanza kuyatumia juzi juzi. Mtume karne 14 zilizopita Mtume ameeleza masala haya. Sasa tuje katika matumizi ya funga katika huu upande wenu wa kimatibabu, huwa munatumia funga wakati gani na kwa nini?
Sawa, kwa upande wa matumizi ya funga katika fani yetu hii ya kitabibu, tunaona funga ina maeneo mengi ambayo inatumika.
Mm. Ndio.
Nitajaribu ni kutaja machache, na kwa siku zinazokuja ndani ya huu mwezi wa mtukufu wa Ramadhani tutaendelea ni kutoa ni faida ni zaidi za funga.
Ndio.
Lakini hapa tujaribu ni kutaja ni yale matumizi tu ni kidogo, then tutaendelea. Kwa hiyo katika matumizi ya funga katika tiba, funga inatumika ni katika majala haya ni kama ni njia ya kufanya uchunguzi.
Mm.
Kuna vipimo ambavyo ili yani uvipate kutoka kwa mgonjwa, uvipate kwa usahihi wake, ni lazima mgonjwa afunge, asile kitu.
Mm. Asile kitu. Mm.
Kwa mfano, unapotaka ni kufanya uchunguzi yani wa maradhi yani ya kisukari, mgonjwa akija unamrudisha.
Mm.
Mara nyingi tunaambia ni kwamba waende yani wapate overnight fasting, kwamba usiku ni mzima ni wasile kitu, asubuhi akija unachukua ni damu, then ndo unaenda kuipima.
Mm. Mm.
Hapo ndo utapata usahihi. Kuna viwango vimewekwa ambapo ni ukipata ni katika hali hiyo ya kufunga, ukipata ni kiwango fulani kikizidi ni kiwango fulani, hapo ni unaweza kumwita mgonjwa kwamba tayari ameathirika na maradhi ya kisukari.
Mm. Kisukari.
Kwa hivyo utaendelea na tiba.
Mm. Ndio.
Lakini si hilo tu, katika majala haya ni pia ni vipo vipimo vingine, yani kwa mfano kama unapotaka ni kupima ni mafuta, ama kwa lugha kitaalamu tuseme unapotaka kupima ni lipid profile katika mwili wa binadamu, utaona ni pia ni lazima ni mgonjwa ni atalazimika kufunga ni kwa masaa kadhaa, then ndo utachukua ni damu yake kama ni sampuli, utaenda nao maabara na kufanyia, ambapo katika vipimo kama hivi yani ukichukua tu randomly yani kwa muda wowote yani unaweza kupata yani vipimo ambavyo itakuwa vina shida yani kiasi, yani vina khata.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Vina shida. Okay.
Na kitu chingine yani katika hii lipid profile labda nikitaja yani ambacho ni kitu ambacho tutakizungumza sana baadaye yani napotaka kupima ni cholesterol.
Mm. Mm.
Cholesterol imekuwa maarufu sana ni katika zama zetu yani kwa sababu
Ndio, ni kweli na tumeizungumza katika kipindi kilichopita kidogo pia. Ndio.
nayo pia ni inapotaka kupimwa basi yani inakuwa inapimwa wakati mtu amejizuia ni na chakula ama yuko katika hali ya kufunga. Kwa hivyo bado tunataja ni neno funga katika majala ni ya utabibu.
Okay. Mm. Safi kabisa.
Ama pia ni katika swala hilo tuna matumizi mengine ni mbali na ya uchunguzi.
Mm.
Kwa mfano tunatumia ni funga tunapotaka kufanya ni operation ama surgery, mgonjwa ni lazima aandaliwe.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kuandaliwa, kuna surgery ambazo mgonjwa yani akifanyiwa ni lazima ni awepo katika hali ya kufunga.
Okay.
Hii ina faida nyingi, ina faida nyingi na inaepusha ni madhara mengi.
Okay.
Kwa mfano surgery zote ambazo ni zitatumia ni tunaita general anesthesia, yani ile nusu kaputi yani ya mwili mzima, ni kuua ni mwili mzima ni ama kupozesha ni mwili mzima.
Mm. Ndio.
Yani operation kama hizi basi yani mgonjwa ni kabla kuingia katika operation atatakiwa ni ajizuie ni kutokana na chakula ni
Oh, safi kabisa.
kwa, na pia ni si bure.
Mm.
Labda tutoe faida ni kwa watazamaji wetu, yani sema kwa nini yani nitatoa ni nitataja kitu kimoja tu sababu ni rahisi, kwa sababu pale ni mgonjwa ni anapokuwa ni katika meza operation ile tunaita ni tunasema kuna kitu ni kama kitaalamu tunaita aspiration pneumonia inaweza kutokea.
Ndio. Mm.
Aspiration pneumonia Nafikiri yani una hamu ya kutaka kuniuliza ni nini aspiration pneumonia, kwa sababu itakuwa nimekuacha hapo.
Ndio.
Sawa, aspiration pneumonia ni ile hali ya kwamba mgonjwa akiwa tayari amelala, ako na nusu kaputi. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo ndani ya tumbo ni mathalan kama alikula ni kama hakufungishwa ni mgonjwa ni kabla ya operation. Kwa hiyo vile vyakula vinaweza ni kuja juu, halafu pia ni si unajua ni hapa ni katika njia ni ya chakula kwenda kwenye tumbo na njia ya upepo.
Ndio.
Kile chakula ni kikaingia ni katika njia ya upepo. Kwa hivyo njia ya upepo kule kitaenda kuingia ni katika mapafu na kusababisha ya pneumonia. Nafikiri yani pneumonia ni maradhi yani maarufu ambayo tunayajua ni.
Maradhi ya ndio.
Kwa hivyo na hii inaweza kuleta ni madhara baadaye ni ama complication. Hata ni mara nyingine ni mgonjwa hata anaweza kupoteza ni maisha ni kwa vitu kama hivyo.
Subhanallah. Naam.
Kwa hiyo ni kitu muhimu sana.
Naam, shukran sana. Pengine kuna matumizi mengine ama hayo yanatosha kwa sasa?
Matumizi yani kwa kweli ni yapo mengi, lakini nafikiri yani tuangalie ni hayo ni na kadiri siku zinavyoenda tutaendelea ni kuelimishana ni juu ni ya faida za funga.
Okay. Safi kabisa. Tuje katika madhara sasa, kwa sababu pengine huku kufunga kuna madhara yote ambayo yanaweza patikana.
Kwa upande wa funga ni kumekuwa na talk nyingi yani ama mazungumzo mengi yani ukienda kwenye website yani hata yani unaweza kuchanganyikiwa yani ukaona huyo ameandika ni funga ni zinaleta madhara haya na haya, ni mara nyingi anajaribu kutaja ni inaweza kusababisha ni dehydration yani ama ni kukosa maji yani mwilini, vitu kama hivi inaweza kusababisha ni matatizo ni baadhi ya matatizo ya moyo.
Ndio.
Wanasema hivi, lakini labda kwa kuweka wazi kwamba tuangalie ni uhalisia ni aina gani ya funga ambayo italeta hizo vitu.
Okay.
Nadhani nilitaja ni kule mwanzoni kwamba kuna prolonged fasting, yani funga ya mtalia ambayo inaweza kuwa ni starvation, na nikasema kuna intermittent fasting.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwa upande wa athari na madhara ni mengi yanaweza kuja ni katika prolonged.
Yanapatikana katika prolong kule.
Kwa sababu kule tunaposema starvation, mtu akiwa ni katika hali hii yani ya starvation, na hapa watu wafahamu yani starvation sio ile wanaotumia mtu akiwa na njaa, kwa sababu vijana siku hizi mtu akiwa na njaa ni I'm starving yani.
Sema mstafi.
Kwa hiyo sio ile yani, hii nasema ni kuanzia 24 hours yani au 18 hours, masaa 18 bila kupata kitu.
Okay. Bila kupata kitu.
Inaweza kwenda hii. Na hii inakuwa ni hali ambapo yani mwili tayari unaanza kutumia ni source kama vyanzo vya nguvu yani kama protein. Kwa hivyo misuli inaanza kuvunjwa. Kwa hivyo kuna athari nyingi ambazo zinaweza kutokea ni katika hali kama hiyo.
Okay.
Lakini tukirudi katika hii aina nyingine ya intermittent fasting, hii tunaona kwamba mara nyingi yani na wengi yani wamesema ni kwamba inakuwa ina faida, na hata sasa hivi yani wanasayansi wameelekeza nguvu zao nyingi yani kufanya research katika upande huu yani.
Okay, sawa sawa, shukran sana. Tutakuja tuendelee na masala haya ya faida za funga katika kipindi kinachokuja. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na atujalie ni wenye kutakabaliwa saumu zetu na swala zetu. Kufikia hapa hatuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.